Kurupuka maito pale juu na t-shirt pale juu, natakiwa na jacket, nguo nzito. Hasa leo namsema amepiga simu sasa, baba fanya haraka uje haraka, mimi nataka niteremke kichome, naweza kupata kichome huko juu. Kuna baridi kule. Hasa mwanaume mama leo anarudi, baba anarudi pale juu.
Kwa hiyo wapo kileleni kwa muda.
Kwa muda hata masaa 24 hayafiki. Pale kuna baridi kule, anashindwa masaa 24 hayafiki, anateremka. Yeye sio mate. Hapo kuna jamaa mmoja pia aliniambia siku moja, nimesikia hapa hapa anasema eti hii ni pengo na waelemesha.
Ile sio pengo.
Sio waziguo wa Mkalamu Station Pangani Tanga, jimbo la Juma Aweso, wanaita International Opening. Opening inaandikwa O P E N I N G. Kiziguo cha Mkalamu.
Rudia tena, inaitwaje hiyo?
Kiziguo cha Mkalamu Station Pangani Tanga wanaita International Opening. Opening inaandikwa O P E N I N G.
Alafu uko juu na chini.
Juu na chini, ndio maana yake. Mapengo yanakaa huko.
Kwa hiyo sio pengo.
Sio pengo hii, International Opening.
Okay, sawa.
Au mwanya wa kimataifa.
Sawa.
Kibantu hicho.
Unaongea mzee wangu?
Ndio maana yake. Kazi ya yoga ni kuongea, ya uongo na ukweli naongea.
Uongo na kweli unaongea.
Ndio kazi ya yoga, ni nitoa mdomo. Kwa sababu haitumii vati. Niko natumia vati au luku au unaongea kidogo afu unaacha maneno kidogo ya kwenda kupigia hodi nyumbani.
Fountain nao lakini wanazitaka alama tatu leo hii.
Wanazitaka, lakini kwa leo nimewambia kama ni shimo hilo ni shimo la panya hapo umeziba kwa mkate, lazima tuzichukue sisi. Leo hamna cha drola, kabati wala stuli wala kitanda. Lazima mtu akalie jileti. Atengeza zaidi hawa. Lazima akalie jileti. Hii Yanga sio mchezo. GSM Mwarabu. Unajua GSM ni Mwarabu. Mimi nishawaambia kwamba tajiri wa ndugu zetu hao mnyama, upande Mnyaturu upande Muhindi. Ukienda Singida ukichimba choo ukisema unakutana na maji. Ukienda ndio kuchimba, ukienda kwa nani Yanga kwa GSM ukichimba choo ukisema unakutana na mafuta, kwa sababu ndio tatu za maji shilingi 100 kule kwetu. Tatu za mafuta shilingi ngapi? Pesa ya kumwaga. Tena ukichanganya huki cha Trump amechafua dunia. Ni shida. Yanga ni sio mchezo.
Unatamani leo mchezaji gani pengine unaona leo mapema kabisa yuko nyavuni?
Nataka nimuone kwa yule jamaa Star Boy ALLAN OKELLO, ukisikia Okello, ukisikia Okello, zimeongeza kutosha, usimwangalie. Kagua nyavu zako, je, ziko salama? Ukisikia Dube mwana wa mfalme, usimwangalie. Chiki na je, ziko salama? Kuna jamaa mudazi da. Akicha wewe ukiona anapiga simu tu anamwambia cha, anapiga simu anasema, muda bandika, anamwambia Debora bandika chai. Sasa hivi Debora ameondoka. Mama Ema bandika chai. Mama Ema ni no Mama Ema. Mama Ema bandika chai, kitu tayari imeshatinga.
Anaomba ufafanuzi wa kibegi hicho bwana. Turudie tena.
Aha, kibegi hiki. Aha, yes, vizuri. Hii ni historia kibegi hiki. Huyu Master Gamondi ndio aliyompiga Simba miguu ya ng'ombe na mkia wake au miguu ya naona spare tire. Na wafungaji nimekwambia ni huyu Diarra. Nani yao atoa pasi ikaenda kwa Musonda. Musonda akaruka pale juu kama wale ndege wanaokula samaki. Mpira ulipokuja kichwani pa akapiga. Manula anaenda Bukulu, chuma kinaenda Mkundulu Irangi. Mkundulu Irangi ni kijiji hicho. Waulize wa Rangi. Kweli, waulize kina Juma Nkamia.
Umemshtua?
Mmemsikia sio Mkundulu, majina yako mengi ya Kibantu, Mkundulu Irangi. Muulize Juma Nkamia atakwambia.
Kirangi hicho.
Kirangi hicho. Kimunduane, Haya.
Tuendelee au ndo umemaliza?
Hapa amekuwa miguu ya naona spare tire. Baadaye alipotoka Master Gamondi mjomba wake Messi, akaja mjomba wake Zinedine Zidane Zizou. Huyo Profesa Miloud Hamdi mzee wa Dokola, Lekela, Chitekwa Kamara. Dokola, Lekela, Chitekwa Alisalimu. Dokola, Lekela, Chitekwa Abel. Nategemea kipange kwa nani? Ndio hawa hapa. Simba alipiga miguu ya boda boda kwa kitumbua cha mahindi katikati kibichi, unakula gamba la juu. Ukila kitu mnavimbiwa mbili Omari. Ni ile atucheze tucheze, baadaye akacheza.
Na kikosi.
Tena Waarabu, tena marefu wote walikuwa Waarabu watupu. Hamna hata mbantu mmoja hapa.
Na hicho ndo kikosi ambacho kilicheza au?
Ndio kikosi kilichocheza kilimpiga Simba miguu ya boda boda ndio hiki hapa. Hapo ndani kuna pointi 63 hapa. Natembea nacho kwa sababu ukiweka ovyo ovyo Simba anaweza akafungua akaiba tano akapeleka kwako. Sasa zimepungua. Kwa hiyo mimi natembea nazo. Hata mtu ajisogee kwa sababu ukiona hizi nyota mtu anabana makalio, haogopi. Anaogopa hizi nyota.
Lakini wao wanakuambia msimu huu mpaka wakuvuruge ubingwa usiupate. Watani hao.
Kazi ya mdomo ni kuongea, uongo na ukweli ni kuongea. Lakini piga wagaliza Yanga atashindwaje? Yanga yani yuko radhi ya safari Simba watende, kwa sababu GSM alipoingia wakati unajua kabla ya kuja alipoondoka Manji Yanga tuliomba. Alipokuja GSM akatoa kauli akasema, jamani, kuanzia leo hii mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, viongozi wa Simba ni kwenda kuchunga zile ng'ombe za Mayele kule Longido. Anasema na zamu yako nachunga siku hizi tatu, ukishamaliza siku tatu uchunge tena mpaka raundi ije kurudie, umekuwa mzee au umekufa. Na bahati mbaya wale ng'ombe wamekufa, wamekonda. Wale ng'ombe mpaka wanenepe, wachungaji wamekonda. Pumbavu.
Mnaenda kualia supu.
Tualia supu. Ni mwendo wa supu tu.
Kwenye ubingwa nako mnataka kula supu.
Supu kwa sababu unajua jamaa, siku moja jamaa mmoja kanasema, Chama jamani, Chama alikuwa mzuri kabisa. Chama alipokuwa pale Simba, kichwa ilikomaa kama gamba la kobe. Kuja Yanga ile asubuhi nakutana na maji ya mswaki tu ni supu. Saa ngapi supu? Mpaka baadaye nywele za amekuwa kama ndatu kwa kijana. Baadaye akazidisha supu akakaa benchi, amekaa benchi mpaka buta imetoboka. Baada ya kula buta imetoboka kwa mzee tukamwambia nenda Singida. Akajifunza funza kwa akajifua akamwambia rudi nyumbani. Sasa amekuwa mzuri, amefika hapo, yuko hapo Bonga, anaangalia Bukulu afunga goli la mdoli.
Yuko vizuri lakini tumetengeneza sisi.
Anafunga goli la nini?
Goli la mdoli huku mdoli, yani anaangalia buku anafunga goli la mdoli kijipu.
Sasa ile goli limewauma sana.
Lile goli magoli yamefunga hata juzi imekwenda hapo Uswahilini amefunga jana. Amefunga magoli mengi hapo kwa sababu tuwakuna kamera.
Mwambie shida umemfunga nani?
Shida umefunga nani? Hana, ya, sawa, lakini si je umefunga sita mara sita mfululizo, sita umefunga nani? Sita mfululizo back to back mpaka mikono imevimba namna hii. Sugu, unaona sugu hii. Akija tu pa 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 pa. 6G mara mfululizo back to back, hamna kuacheta mwanya.
Kwa nyi haiwaumi wala nini?
Hawa ndio Yanga. Asia tuume, huyu mama yetu Simba. Huyu si mama yetu kwa sababu naambia hivi, Yanga baba, Simba mama, Coastal na wenzake watoto, Azam na wenzake wajukuu, KMC na wenzake vitukuu, Mashujaa na wenzake vilembwe. Shida iko wapi?
Okay.
Hamna shida.
Msimu huu hamjamfunga lakini.
Msimu huu ilikuwa tumfunga kule Zanzibar, tunataka tumfunge ile kwenye jagi. Unajua Tanzania kuna makombe mawili na majagi mawili. Kombe la kwanza inaitwa NBC, kombe la pili inaitwa CRDB. Jagi la kwanza inaitwa Mapinduzi, jagi la pili inaitwa Muungano. Sasa tukaona ile jagi na tulikuwa nacho sisi ile jagi. Baadaye tukapiga, baadaye tukapigiwa simu na usalama wa taifa, akatuambia jamani, hawa Simba hawa hapa kwenye uwanja wa Amani kuna viti 15,000. Hata mkiwashona hapa watang'oa vitu kawachia. Kwa sababu ukichukua ile jagi kule hupandi ndege, unapanda boti unaenda Mtwara, Lindi, Mafia, Kigamboni. Lakini ukichukua hii ndoo ya bara, Bombardier, Dreamliner, Airbus vinakuhusu. Hapo Yanga mcheza akiwa juu ya ndege anavunja kishoka namna ile chiki chini. Akiona mtu amevaa nguo nyekundu amtemea watu kusudi. Chwa! Akisema na mkiza kungula mimi nalichia anampiga simu anambia, hapana, hao sio kungula waliokualishia bali ni wenyeji wametema ugoro angani baba, safari inaendelea.
Unawapa salamu gani sasa watani kuelekea ubingwa sasa ambao wewe unaufukuzia na yeye anautaka?
Watena mbea nyinyi mtafukuza lakini hamfuti. Kwa mfano juzi tu hapa umeshindwa pale pale Mbweni pale. Eti mtu anapiga miguu ya bodaboda mapema, halafu mtu tuambia hiyo ni mbio ndefu. Unakimbia kama ni kama vile unakwenda Minjingu kule. Tunatoka hapo unakwenda Minjingu. Mtu chache tumwambia wewe anzia duka bovu, twende Minjingu. Mimi naanzia hapa. Ile kipiga pa ta ta, hujafika mdo, hujafika hapo katikati, hujafika hapo Meserani, mwanaume ashakukuta anambia twende. Ala, wechomoa zote. Hapo kuna mjamaa mmoja, unafahamu nani kijana mmoja anaitwa Starboy Allan Okello. Yule nani Roshani aligeuza Borana, alikuwa nyasi anakovu hapa mpaka Simba alitoki ile tope, hata kiweka na jinki haitoki. Yeah, wasema tatu sio tatu hiyo.
Allan Okello.
Starboy hiyo. Kijana wa miaka 12 na miezi 6. Bado kinda lile.
Kama chama.
Hapo hata mnachana chama ni baba yake. Chama si mzee yule. Sasa yule mtu zaliwa pia hapa mtu amekomaa kichwa kama gamba la kobe.
Wanasema amezaliwa upya.
Hamna kitu. Hiyo ni wanaongea tu. Kijana Starboy, mtoto mjukuu wa Museveni, balaa, anatisha kama Ebola yule.